Homa Bay wametoa tahadhari kutokana na kupungua kwa hewa ya oksijeni katika hospitali hiyo wakati huu ambapo eneo la Nyanza linakabiliana na visa vingi vya COVID-19. Haya yanajiri huku kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo kifikia asilimia 6.3 katika taifa hili.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, hewa hiyo ya oksijen inahitajika kwa matibabu ya wagonjwa wote mahututi wa COVID-19. Kulingana na hali hiyo, vituo vya matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 vinafaa kuwa na mfumo bora wa hewa ya oksijen. Lakini katika hospitali ya matibabu maalum ya Homa Bay, wasimamizi wanasema hewa hiyo imedidimia. Hospitali hiyo sasa inalazimika kutegemea kaunti jirani kwa hewa hiyo.
We're already overstretched. At the moment we have 32 patients in HDU. Yes, with 8 out of those on high flow oxygen, pure oxygen. So the demand on our little resources is quite great. And what is being strained the most is oxygen supply.
Wakati huo huo, nchi hii imenakili visa 284 vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kutokana na sampuli 4540 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Idadi hiyo imefikisha asilimia 6.3 kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo hapa nchini. Watu 17 wameangamia na kufikisha 3240 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini. Kati ya visa hivyo vipya vya maambukizi, 272 ni wa Kenya, huku 12 wakiwa raia wa kigeni. 157 ni wa kiume na 127 ni wa kike. Wa umri mdogo zaidi ni mtoto wa mwezi mmoja, huku wa umri mkubwa zaidi akiwa wa miaka 91. Jumla ya visa vya maambukizi vilivyonakiliwa hapa nchini kufikia sasa ni 171,942, huku jumla ya watu 1,826,756 wakiwa wamepona. Kaunti ya Siaya imeripoti idadi kubwa zaidi ya visa vya maambukizi ikiwa na 66, huku Nairobi pia ikiripoti visa 66. Kaunti ya Kisumu imeripoti visa 30, Mombasa 21, Busia 13. Watu 124 wamepona kutokana na ugonjwa huo, ambapo 97 kati yao walikuwa wakihudumiwa katika hospitali.